Unakuta mfano unaolewa na mwanamume ambaye wiki 3 zilizopita alitoka kumwacha mwanamke. Umenielewa? Alitoka kumwacha nani? Mwanamke. Alipotoka kumwacha mwanamke, akaenda kwenye kitabu cha Hesabu ambacho yule mfalme alimuita Balaamu akamwambia, watu hawa wanaokuja wana nguvu kuliko mimi, kwa hiyo ninaomba unilaanie watu hawa. Wangapi wameshasoma kile kitabu? Wangapi wameshasoma kile kitabu? Bwana Yesu asifiwe. Mnataka nifungue tuangalie? Mnataka nifungue tuangalie? Sasa kama tutakuwa tunafungua na kuangalia, tutakesha. Bwana asifiwe. Tutafanyaje? Tutakesha. Ni kitabu gani kile? So Isaya. Nini? Hesabu. Hebu nikumbushe sasa. Kuna kusahau sahau kidogo. Ni Hesabu ngapi? Hapa sasa ndo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja Mungu atatusaidia tu. Angalia mstari wa Hesabu 22 mstari wa 4. Anasema hivi, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Sema njoo na kusii unilaanie watu hawa. Sababu za kuwalaani anazo. Umenelewa? Umenelewa? Sasa akisema njoo nilaanie watu hawa, kuna mwingine anaambiwa ehe, kuna kitu gani ambacho alikupatia ambacho unaweza ukaniletea? Anasema mimi alipokuwa anakuja kwangu alikuwa na nguo anaziacha kwangu. Anamwambia lete nguo kwenye madhabahu yangu. Maanake nguo inapopelekwa kwenye madhabahu imesemeshwa. Alafu na huyu mwanamke akasema ninaomba unilaanie mtu huyu, ya kwamba mwanamke yeyote atakayeingia kwenye hiyo ndoa asipate amani, awe na mahangaiko. Kwa hiyo wewe pasipo kujua umejishonesha share, anameremeta, anameremeta kwa mtu aliyeuzwa. Bwana asifiwe. Anameremeta kwa mtu aliyefanyaje? Kwa mtu aliyefanyaje? Aliyeuzwa. Kwa hiyo unapoingia pale unaitafuta nafasi yako kama mke, hauioni. Unaitafuta nafasi yako kama mume, hauioni. Kwa nini? Tayari mtu ameuzwa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Si mnanielewa? Kwa hiyo unaanza kupambana. Sasa unajiuliza, huyu mtu amekuwaje? Huyu mwanaume ni wa namna gani? Yaani ile nafasi ya wanaume haipo. Haipo. Unaweza ukaita vikao vya familia, na kikiitwa kikao, shetani ana tabia moja nilikufundisha. Kikiitwa kikao, akili zinarudi. Akiwa pale kwenye kikao anasema, kwa kweli mke wangu nimekukosea kabisa, nimekukosea kabisa, na mimi ninaomba radhi kabisa. Na wewe kwa sababu ulichokuwa unatafuta ni aseme naomba radhi, unasema nimemsamehe. Umeelewa? Umeelewa? Unarudi siku ya kwanza, siku ya pili, karudi pale pale. Biblia inasemaje? Wameponya jeraha kijuujuu. Anasema ni kama ukuta ambao umepigwa chokaa, lakini hii chokaa haijachanganyika vema. Kwa hiyo lazima urudi kwenye chanzo, ujue kwamba huyu niliye naye ameuzwa. Na nikakufundisha nikasema lazima umuombe Mungu neema ya kujua nini chanzo kupitia matokeo unayoyaona. Matokeo ni vile vitu ambavyo vinaanza kujitokeza kwake, ndivyo vinakupa sasa kuanza kurudi kwenye chanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo kama umejikuta kwenye mahali ambapo mtu kauzwa, lazima ukae vizuri. Lazima uanze kurudisha sasa vile vitu vyake. Unaanza kumuuliza, mume wangu, Hivi wakati tuko unanichimbia mimi, ulishaikuwa na mwanamke mwingine? Kweli kabisa. Mliachanaje? Kwa nini? Kwa sababu umeitafuta nafasi yako kama mwanamke kwake huioni. Wangapi wananielewa? Si kuna watu mpaka leo uzee, lakini anatafuta nafasi yake kama mwanamke haioni. Yaani wameolewa, anasema mimi nipo tu kwa ajili ya kulea watoto. Wewe ni mweu. Uko kwa ajili ya kulea watoto. Umeelewa vizuri? Anasema niko kwa ajili ya kulea watoto. Nafasi iko wapi? Alafu umepigwa giza. Hauoni. Yaani haushughuliki. Yaani hauoni. We hauoni. Unasema labda analogwa logwa tu. No, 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 no. Huyu jamaa aliwaambia hivi, hawa watu wanaokuja wana nguvu. Kabla hawajafika nilaanie hawa watu. Tafadhali nenda na hiyo sura, angalia mbele alifanyaje. Ilibidi wamuhonge Balaamu kwa gharama yoyote. Sasa fikiria watu wangapi wameingia gharama ili wewe uharibikiwe. Yeye mnaleta mchezo, unaacha kalamu ofisini namna hii. Unaacha kalamu ofisini namna hii. Kwa sababu madhabahu yoyote inataka, kama sio jina ni kitu. Madhabahu yoyote. Hauwezi kwenda kwenye madhabahu ukamwambia ninaomba nilaanie yule mchungaji mwenye ndevu. Nani? Nani? Ndio maana anaweza akakwambia sasa fanya hivi, kalete nyayo za miguu yake, au tutajie jina lake hapa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Sasa ashukuriwe Bwana ambaye yakishatokea hayo tunatumia damu ya Yesu kulipa fidia. Tunatumia nini? Damu ya Yesu kulipa fidia juu ya chanzo. Sasa jana, Mungu wangu, muda sasa unakimbia, mambo ni mengi. Mambo ni nini? Mambo ni mengi. Sasa jana nikawafundisha nikasema kuna saa mazingira fulani yanatokea ili kukupa hamu ya kushughulika na chanzo. Nikasema usishangae Petro na Yohana kukosa fedha mfukoni ya kumpa kiwete. Ule ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alijua kiwete anachokihitaji sicho ambacho anatakiwa apewe. Kuna wakati Mungu anazuia vitu fulani kwa sababu havina msaada kwako kwa ajili ya kitu ambacho ni special. Oho, piga kelele kwa Bwana, sema amina. Umeelewa? Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Mimi hichi kitu nakisema kwa sababu Mungu alinifundisha. Kuna dada mmoja, sawa sawa, eh? Yaani nilikuwa nampenda jamani. Jamani nilikuwa napenda mimi, Yesu wangu eh. Umeelewa? Nilikuwa napenda mimi. Umeelewa? Yaani ukiniambia kwamba sumu ni dawa ya kumvuta aje na kunywa. Upendo niliokuwa nao. Sawa sawa. Ilikuwa nikienda kwenye maombi namna hii, nikakaa kwenye maombi nikatulia dakika moja, nikisema Baba katika jina la Yesu, namuona pembeni yangu amevaa shela. Nasema haleluya, nafungua macho, nasema nimejibiwa maombi. Umeelewa? Umeelewa? Sasa ilikuwa kila nikienda nikimwambia wewe ndo mke wangu, ananitukana. Amenikataa mwanzo mwisho. Umeelewa? Na vile ambavyo alikuwa ananikataa ndo vile ambavyo nilikuwa naongeza spidi ya kuomba. Umeelewa? Yaani mpaka nikaokoka. Mwambie mwenzako usiogope vitu vinavyokuokolesha, hivyo ndo neema. Haleluya. Haleluya. Sasa baadaye bana ndo nikaja kujua kwamba mimi sikuwahi kupenda kwenye maisha. Mimi ni mnafiki. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kumbe ilikuwa ni kitu cha kunishikilia mpaka pale ambapo nakutana na mke wangu. Bwana asifiwe. Na Bwana aliponifungua macho, macho yangu yananiambia hakuna mwanamke kama mke wangu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ni nini ninachotaka kukufundisha? Kuna mazingira ambayo Mungu anayatengeneza ili kukupeleka kwenye kusudi. Acha uteseke, ulimwengu kucheke. Kuna pointi ikifika, kile cha kwako kinadhihirika katika jina la Yesu.
Kwa hiyo mazingira yoyote ya kunyanyaswa, ya kutukanwa, ya kufanywa hivi, ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya cha kwako. Nisikilize. Mungu akamwangalia mtu anaitwa Hana. Hana alikuwa muombaji, Penina alikuwa makelele, si ndivyo? Penina yeye anazaa kama kawaida, kwani kuna shida? Hana hazai. Biblia inasema Hana akawa anaenda hekaluni siku baada ya siku kuomba. Maanake akazoezwa kuomba. Shida ndo ilimfanya aombe. Shida ndo ilimfanya aombe. Siku ya siku amefika kanisani akamwambia Mungu, mimi ukinipa mtoto nitakupa akutumikie. Na Mungu akasema nilichokuwa nahitaji ni mtoto. Tumbo la Hana likafunguliwa likabeba mtoto. Fungua Biblia, hauwezi kukuta jina la mtoto wa Penina hata hili. Lakini utakutana na jina la mtoto wa nani? Wa Hana. Na Penina pamoja na maneno yake alikuwa anafunga safari mpaka Shilo. Anaenda kumwambia jamani mwanangu, I miss you. Unafiki mtupu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira kwenye maisha ambayo tunasema ni matokeo yanakupa kudili na chanzo. Sasa nikufundishe leo. Chanzo cha utasa wa Hana ilikuwa ni mtumishi. Kama ulikuwa hujawahi kusoma na ukaelewa. Yaani siku zote alikuwa anaomba ila hakugusa chanzo. Biblia inasema chanzo la tumbo lake kufungwa ilikuwa anatakiwa abebe mtumishi. Siku alipojua chanzo ndo siku alipopata mtoto. Mungu wangu we. Sijui kama wananielewa. Sijui kama wananielewa. Yaani hakuweza kufanikiwa kupata mtoto mpaka siku amelenga kwenye chanzo. Sasa nitakufundisha unawezaje kulenga kwenye chanzo. Kwa sababu kuna vyanzo vingine vimewekewa giza. Na nikasema unaweza ukaishi na mchawi ndani usijue. Oho, haleluya. Hivi unafahamu kuna chanzo ambacho kimefungwa nyuma ya upendo feki? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Sasa hii utaandika kama aina ya chanzo ambacho ni kigumu sana kuweza kukifahamu. Chanzo kilichofungwa nyuma ya upendo feki au nyuma ya tabasamu feki. Yaani unakufa huku kinachokuua kiko ndani. Unateseka huku kinachokutesa kiko ndani. Ila ukikitazama unasema haki ya Mungu, huyu hawezi kunifanyia hivi. Kwani Biblia inasemaje kuhusu Yuda? Biblia inasema Yuda alipochukua mlungula, yani aliposhika kile kibunda, aliwaambia nikifika kwake yeye nitakayembusu ndo Yesu. Hivi kwa wale wanafunzi ambao hawakushuhudia Yuda akipokea hela, kwa lile busu alilompiga Yesu, wanaweza wakasema huyu mtu ni msaliti? Anaanzia usaliti wapi? Sasa nisikilize bwana. Hii nakwambia, mimi jana hichi nilichokiona ndicho kwamba unakaa kwenye nyumba na mganga wa kienyeji haujui. Unaona tu vitu ni vigumu. Wewe unasali na yeye kukuonyesha kwamba anasali haachi kuja kanisani. Au unakuja naye na anakaa kanisani mnatoka, ila mshirikina. Hicho ni chanzo kilichojificha. Sasa nisikilize. Wewe uko na chanzo kilichojificha, matokeo huwa hayajifichi. We angalia kwenye matokeo, na ndio maana nikakufundisha nikasema matokeo yoyote yakupe hasira ya kutafuta chanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamwambia Mungu, mimi babake na mama yangu hawajawahi kuwa kahaba, si ndivyo? Hii roho ya ukahaba amepatia wapi? Kumbe bwana, baba alikuwa anapiga ukahaba kimya kimya. Kumbe mama alikuwa anapiga ukahaba kimya kimya. Shida ni kwamba hajulikani. Sasa sikiliza ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Ulimwengu wa roho jinsi ulivyo ndio kama nilivyokufundisha. Huyu baba ametembea na mke wa mtu ambaye huyu mke alishatamkiwa maneno au hajafanyiwa, ila yule mwanaume alipojua kwamba huyu mwanaume anatoka na mke wangu, akaenda kusema kitu kule.
Umeelewa? Alipoenda kusema kitu kule, huyu mwanaume anaweza akaishi, anaishi jinsi unavyomwona, lakini tayari ameshalaaniwa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Mungu, ninaomba uwasaidie hawa watu waweze kunielewa. Sio watu wote ambao ukiwafanyia jambo watakuombea. Kuna watu wanaenda kukushughulikia kwenye madhabahu zao. Kuna mtu ukimnyang'anya ng'ombe anakuja analia, anasema Mungu ukutane naye. Lakini kuna mtu ukimnyang'anya ng'ombe, yeye moja kwa moja anaenda Nkololo, anatafuta mtaalam, anamwambia mtaalam aliyechukua ng'ombe wangu akutane na haya na haya. Sikiliza, yawezekana usichanganyikiwe, ila ile laana ikaendelea kula polepole. Sasa utajuaje? Utajuaje? Hicho ndicho chanzo ambacho kimejificha. Hichi chanzo kilichojificha, nenda kakisome kwenye Matendo ya Mitume 16. Kwa yule mwanamke ambaye amekuja na sura ya uombaji kwa Paulo. Anamwambia Paulo, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini nyuma yake ni mwaguzi, maanake ni mchawi. Anamsifia Paulo, anamwambia Paulo, wewe ni mtumishi wa Bwana, haleluya, hakuna kama wewe. Kumbe haleluya moja inawazima wote. Nilifahamu mahali pamoja mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni agent kanisani. Ukisema tu haleluya, yeye anainuka, amen. Unajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Yaani anavoidaka hiyo amen mpaka unalia machozi tiririririri. Kumbe ni amen ambayo ndani yake kuna chanzo fulani kimejificha. Yule mama ni mtaalam. Yeye alikuwa ni wa kwanza kugonga kengele kanisani. Chanzo kilichojificha. Na kufundisha kuhusu chanzo kilichojificha. Yeye ni wa kwanza kugonga kengele kanisani. Wamama wanamwamini kama mwana maombi mwenzao, na wakienda wanafikisha pointi zao, wanamwambia tunaomba tuombee mume wangu wewe. Lakini ukikaa kesho kesho kutwa limeshapita, kwa sababu na roho ya umbea iko ndani yake. Unajua mizambi inabebanaga, Inabebanaga huko huko. Umeelewa? Umeelewa? Kumbe ni mchawi wa kutosha. Sasa siku moja umetokea mkutano wa Injili, si mwana maombi ameleta sadaka ya maparachichi matano. Sadaka maparachichi mangapi? Sadaka maparachichi matano. Alipoyaleta madhabahuni yanaombewa yale maparachichi. Unafahamu Mungu ni Mungu wa ajabu. Mungu ni Mungu wa ajabu. Yale maparachichi yakaanza kuruka kama chura. Umeelewa? Maparachichi yanaporuka na yeye kule pepo likalipuka. Watu kwenye maombi wanatoa macho namna hii. Mama, mwana maombi imekuwaje? Umeelewa? Mwana maombi imefanya kwaje? Sasa wana maombi baadhi walishapewaga taarifa moyoni kwamba huyu mtu ni agent, ana uchawi ndani yake. Lakini utamhukumu saa ngapi ni mchawi na wakati yeye na Biblia? Njiani anakuambia damu ya Yesu inanena mema. Ukimkuta haki ya Mungu unasema huyu wa mbinguni huyu. Huyu wa mbinguni. Sikupi story ya uongo. Huyu unasema anaenda mbinguni. Ukimkuta kuna ule wimbo Bwana Yesu yuko wapi? Ndio wimbo wake wa moyo. Amebeba karai la ndizi, Bwana Yesu yuko wapi? Anakata majani, Bwana Yesu yuko wapi? Unasema hili limeokoka kweli kweli. Mapepo akalipuka ndani yake. Yalipolipuka sino likaanza kusema siri. Anasema nikigonga kengele ya kanisa wengi wanafikiri mimi nawaita, ila aliyelala haamki. Wewe umelala kitandani, ukisikia ile kengele ukiamka unaona mgongo unauma, unasema mgongo. Kumbe tayari ameshapiga kule. Kwa nini? Kwa sababu kila anapogonga kengele anaitamkia maneno. Umeelewa vizuri? Sasa hichi chanzo kilichojificha namna hii utakijuaje usipopewa neema? Huyu mtu utamjuaje usipopewa neema? Utaanza tu kuona kwenye nini? Matokeo. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio maana Mungu anakupa matokeo ili uweze kujishughulisha na chanzo, chanzo kilichojificha ndio kimeibua mabala yote. Mnashangaa kanisa halikui, mnasema hivi mbona semina tunaita kila mara kanisa halikui, liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna chanzo kilichojificha. Hivi mbona tunafanya hivi? Mume wangu, mbona tunafungua biashara, biashara haiendi? Kumbe lime lako lilishatapeli siku nyingi na likalaaniwa.
Hakuna pesa atakayoshika mkononi ikafanikiwa. Alafu angalia, mume wako asiposhika fedha, akishika fedha haisogei. Ila wewe ukishika ukaenda kuweka kwenye biashara inasogea. Wangapi wameshakutana na hizo scenario? Mnaogopa kuaibisha waume zenu? Mnaogopa kuaibisha wake zenu? Huko huko kwenye vikoba mmetuletea laana. Huko huko kwenye vikoba. Umeelewa? Umeelewa? Huko huko kwenye vikoba niliwafundisha mimi, nimeona jamaa ukienda kukopa kwake anakupa maji. Ukishakunywa maji hakuruhusu uondoke na chupa. Anaichukua chupa anaenda anaizika. Mimi nimeenda kufukua shimo. Shimo. Nimekutana na machupa ya konyaki, nimekutana na machupa haya ya maji, machupa ya juisi, manini. Hata kama alikupa karanga, ile karanga ganda lake ameliweka kule. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba safari moja huanzisha nyingine. Yaani wewe utakopa kwake na kadi yako ya benki itabaki hapo. Utaendelea saa ngapi? Utaendelea saa ngapi? Unakuja kutoa sadaka hapa, unasema Mungu naomba nifungue na hii roho. Sasa akufungue na roho, unajua umeipatia wapi? Chanzo kiko wapi? Chanzo kiko wapi? Sasa Mungu anaanza kukupa vitu kwenye ndoto. Unaanza kusema kwa nini toka nilipochukua mkopo kwenye ofisi fulani ndio mambo yangu yalianza kuzima. Wenye akili wanaanza, wanaenda kwenye ile ofisi, wanaanza kujitoa kwenye ile ofisi, wanaanza kulipa fidia kwa damu ya Yesu. Bwana, kama niliwekewa jambo lolote, kama nilisemeshwa na namna yoyote, ninajitoa hapa kwa damu ya Yesu. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Hichi ni chanzo kilichojificha nyuma ya agenda inaitwa upendo. Mama yangu mzazi alichezewa mchezo na mtu ambaye huwezi kumzania. Lakini alimwambia naomba shilingi 10,000. Na mama akaangalia, huyu mtu anahitaji 10,000, anataka kuifanyia nini? Mbona ni kama anazo? Akampa. Sasa vituko, anaweza akaweka 100,000 akakuta 90,000. Anaweza akaweka 70,000 akakuta, yani inaondoka 10,000, inaondoka 10,000. Kabisa. Siku atakuja mama, nitamwambia sema. Akasema toka nilipompa mama fulani ndipo haya yametokea. Si akaanza kutuma moto. Akaanza kutuma moto ndugu yangu. Akaanza kutuma moto. Moto ulipokolea, yule mama akaanza kumziria. Anamkuta mama anafanya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, moto ukikolea hapa, waliokuja na agenda ya upendo, utashangaa wanaanza kujichomoa. Amen. Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Umeelewa? Umeelewa? Kikulacho kiko nguoni. Wewe unasema hivi, mimi na rafiki moja tu anaitwa Jenny, lakini ndoa yangu haiendelei. Kumbe Jenny jamani, kwako habanduki, lakini Jenny ndo mke mdogo. Hakuna kitu ambacho kinasumbua kama chanzo ambacho kimefichwa. Kwa sababu hata mchawi anaweza akajichanjia akasema, nitapoenda Bwana mimi nisitikisike, jicho kavu amekaa namna hii, lakini yeye ndio sababu. Na niliwaambia, ulishawahi kwenda kwenye msiba alafu huyo mtu inashukiwa kalogwa, alafu kalogwa na fulani, yule fulani ndo analia balaa na yeye ndo kaua. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chanzo kilichojificha, kimejificha kabisa. Ngoja niangalie mstari mmoja. Chanzo kilichojificha kimejificha moja kwa moja. Sasa ukitaka kujua chanzo kilichojificha, nenda kwenye ndoa ya mtu anaitwa Delila na Samson. Kile ni mfano wa chanzo kilichojificha. Delila, Samson anapenda kweli mwanangu. Yaani utamuua, utamtoa roho kwa sababu ya nani? Ya nani? Ila agenda Delila ilikuwa ni nini? Katumwa na Wafilisti.
Anampikia chakula kitamu. Samsoni akila anachanganyikiwa, anamwambia niambie basi nini siri ya mambo yako haya? Lakini anaishi naye, anakula naye. Samsoni hajashtukia mchezo hata wakati mmoja. Samsoni anasema sijawahi kuona mwanamke ananipenda namna hii. Mungu wangu. Ndio maana nikasema sisi tusiishie kwenye mkate Bwana. Oh. Bwana asifiwe. Yaani unajua kabisa huyu mume wangu ni mzinzi. Na hata huko alipo ametoka kuzini. Eti asubuhi na mapema anaamka anakuja na mkate. Alafu unapokea mkate unasema jamani, mume wangu pole, japo ulikuwa huko ila umekumbuka kwamba wanao tunataka kula. Mwe huwa hedi. Yaani kati ya mkate na ndoa kipi cha muhimu? Ndio mambo ambayo Raheli akakataa. Anasema mimi sitaki kufarijiwa Bwana. Sitaki kusikia kwamba Benjamini anakuwa, nataka kusikia Benjamini amerudi hapa. Wako wapi watu wanaosema sitaki kusikia mkate umeletwa asubuhi, nataka kuona huyu baba analala hapa. Hallelujah. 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 Utaenda kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi 16:5. 16:5 Waamuzi. Utapata hiyo habari. Lakini nitakusomea kwenye Wakorinto kwamba kuna kitu kinaweza kikaonekana kama upendo, lakini kumbe ndani kuna agenda au chanzo cha mateso ya familia. Unashangaa akija mwezi wa 12 ni kwenu analeta sukari, lakini unashangaa kijana wenu wa kwanza alikufa, wa mwisho akafa, wa tatu akafa. Unasema huyu hawezi kuua, kumbe lenyewe ndo chanzo. Unatuma damu ya Yesu pale. Yesu wangu, hivi mnanielewa? Lakini unajua mnanipandisha hasira hapa. Mnanipandisha hasira. Maana ikishaletwa sukari na yana tabia moja. Huyo jamaa alikuwa na tabia moja. Huyo huyo ambaye anawafikia watu. Ukifa, maana wameshakufa watu kibao. Ukifa, gharama zote anadili nazo yeye. Nawaambia vitu vilivyopo. Unasema hakuna mtu mwenye upendo kama huu. Sisemi kwamba wanaogharamia gharama zote hao wana agenda hiyo. Sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasemaje katika Wakorinto wa kwanza 13? Ni kuonyesha kwamba upendo unaweza ukawa kichaka cha chanzo kilichojificha. Na vyanzo vingi, vyanzo vingi, vyanzo vingi vinavyowatesa watu viko kwenye agenda ya upendo feki. Vyanzo vingi. Vingine unaweza ukavijua, lakini hivi vimejificha. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13. Tasoma mstari wa kwanza. Anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Kwa kumbe kuna wakati unaweza ukasema kwa lugha za malaika, ukasema kwa lugha za wanadamu, lakini agenda ya upendo haupo. Kwa sababu upendo sio kunipa sukari. Mwambie mwenzako upendo sio sukari. Mwambie tena upendo sio sukari tu. Mwambie upendo sio juisi. Unaweza ukapewa juisi kumbe ndo kifo chako. Unasema ananipenda amenipa juisi, kumbe amekupa kifo. Mla. Ananipenda alinipa mayai ya kuchemsha, kumbe ndio amekupa kifo. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa nini? Nimekuwa nini? Nimekuwa. Kwa hiyo msiogopeshwe na watu wanaosema rika pa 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 ra pa ya ra ba sha ra pa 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 ya ra ra pa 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 pa. Ukasema sasa huyu hawezi kunisaliti. Hilo hilo ndo linakumaliza. Hilo hilo. Mtu mmoja akawa na rafiki, akaenda rafiki akamwambia mimi na shida. Akamwambia nina shida nataka nikope na nini. Alafu akajua huyu si rafiki yangu. Tena anayekujua ndo anakumaliza vizuri. Huyu si rafiki yangu, ana kiwanja. Akaenda akamfuata mtu, akamwambia hivi, mkopeshe, ana kiwanja, akuandikie kiwanja, mpe miezi 6, akishindwa kulipa kiwanja ni chako.
Kamtengenezea mchezo. Kweli jamaa uwezo wa kulipa kwa nao. Kiwanja kikaondoka, alimfanyia, anamwambia, ni aje rafiki yangu? Mambo poa, kumbe anammaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana katika jina la Yesu. Tunaelewana katika jina la Yesu. Tunaelewana katika jina la Yesu. Tunachotaka ni kushughulika na vyanzo vilivyojificha. Vyanzo vilivyojificha. Sasa angalia chanzo kingine kilichojificha kikubwa sana ambacho tunakiona kwenye Biblia, alafu Mungu analazimisha kiende kikatafutwe kwanza. Yoshua. Yoshua. Yoshua mlango wa pili. Tasoma kuanzia mstari Yoshua mlango wa pili kweli. Ya. Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua mlango wa 7. Yoshua mlango wa 7 mstari wa pili. Hii ndio nichanganya. Yoshua mlango wa 7 mstari wa pili. Chanzo ambacho kimejificha lakini kinafanya watu wanapigika. Sawa sawa eh? Chanzo kilichojificha lakini kinafanya watu wanafanyaje? Wanapigika vibaya mno. Kila kitu kimekwama, lakini chanzo kimejificha, watu wanapigika. Sasa walio na akili kama Daudi watamtafuta Bwana na kumuuliza nini sababu ya hili jambo. Umeelewa? Ambao wanachukulia kawaida wanaenda na mazoea. Fungua kitabu cha Yoshua mlango wa 7, chanzo kilichojificha. Yoshua mlango wa 7 mstari wa pili nitaanza. Anasema kisha Yoshua akatuma watu toka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaven, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, waende watu kama 2,000 tu, 2,000 au 3, wakaupige Ai, usiwaibishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Sema watu hao ni wachache tu. Watu hao ni wachache tu. Ili ulishawahi kujifariji mahali ukasema hichi kitu nitafanya tu, hamna haja ya kumshirikisha mtu, alafu unafanya unakwama? Ulishawahi kukutana na hiyo agenda? Ulishawahi kukutana na hiyo agenda? Hawa jamani watu wa vita, wanaenda kupeleleza Ai. Wanaopeleleza Ai wanaambiwa wale watu ni wachache tu, wapande watu 3,000 ama 2,000. Sikiliza, hawajui chochote. Mwambie mwenzako hawajui chochote. Hawana ufahamu juu ya neno lolote. Wenyewe wanajua maisha ya jana ndo hayo hayo. Kwani wewe unajua mume kaenda kazini? Ameenda wapi? Na amerudi nyumbani fresh tu kachomeka. Kumbe ametoka kufumaniwa dakika 37 zilizopita. Lakini alipokuja nyumbani amekuja amefanyeje? Amechomekea. Mnaanza kupanga mipango. Tufanye hivi mme wangu, tufanye hivi mme wangu, tufanye hivi. Unajua unapanga mipango na mtu kamili. Inawezekana akawa kamili kwa macho yako, lakini hujui kwamba rohoni kashapata athari gani. Sawa sawa eh? Nimetoa huo mfano ili ukusaidie kupata uelewa wa mambo. Sawa sawa. Kwa hiyo Israeli anajua ni kawaida maisha yanaendelea. Wanapangana. Twende baba, twende tukafanye ile biashara baba, twende baba. Alafu na hela utashika wewe. Hela anashika, haujui anapambana na madhabahu gani. Umesema? Umenielewa? Biblia inasema utavuna ulicho kipanda. Sawa sawa. Sawa sawa. Naeleweka anachokisema? Okay. Basi walipoenda pale, Biblia inasema hivi, mstari wa 4, basi watu wakaenda huko wapata 3,000 kama walivyoambizana, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Sikiliza, watu wa Ai ni wachache, ila walipoenda wakapigika. Wakakimbia mbele za nani? Za Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarim, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Yaani Israeli alikula kipigo ambacho hakutegemea. Wakauawa na watu ambao walikuwa wachache. Sasa nimekufundisha nikasema matokeo ya kupe kujua chanzo. Joshua akasema hichi kitu sio cha kawaida. Si ndio? Ndio, unaanza kusema hichi kitu sio cha kawaida. Kwenye hii biashara toka nimeanza sijawahi pata hasara kubwa namna hii. Wangapi wanajiulizaga namna hiyo? Wangapi wanajiulizaga namna hiyo? Au wengine wanasema biashara yote ina hasara na faida. Kuna mapunguani huku kanisani pia. Unanielewa? Unaanza kujifariji biashara yoyote huwa na faida na hasara. Kumbe ule ule ndo mlango wa uharibifu. Ndio maana nimesema tuondoke kwenye faraja. Habari ya kujifariji kwamba mama nani naye alifilisikaga, hiyo sio habari kwetu. Mwambie mwenzako hiyo sio habari kwetu. Yaani kuna watu ambao kila ukiwashirikisha jambo ana mfano. Umeelewa? Kila ukimwambia jambo ana mfano. Unamwambia mbona umejaribu ya biashara umeshindwa, anakuambia hata bwana John mbona alifungua pale pale naye akashindwa. Huo ni upunguani. Haujui John alikuwa na maagano gani. Aliyeshindwa ni John, sio mimi. Nisikilize, Biblia nasema Daudi alipoingia kwenye ile ofisi, njaa ikawa mwaka wa kwanza, ikawa mwaka wa pili. Anasema akautafuta uso wa Bwana. Anamwambia Mungu, hichi ni nini? Kwa nini pawepo na njaa hapa? Kwa ambao wana mazoea, nisikilize. Kwa ambao wana mazoea watarudi kwenye Biblia. Wanasema hata Isaka Bwana alishukaga Misri kwa njaa. Njaa ni kitu cha kawaida nchini. Haleluya, kanisa la Bwana. Si mambo yameisha. Msipende kuchukulia vitu simple simple. Maana mlango wa uharibifu ulipata nafasi pale mlipochukulia vitu. Kwani Daudi alikuwa hana mifano? Abrahamu njaa ikumpeleka Misri. Yakobo njaa ikumpeleka Misri. Isaka njaa ikumpeleka Misri. Sasa miaka mitatu ndani ya nchi kuna njaa. Daudi anasemaje? Anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, nimesoma kwenye Biblia. Nimesoma baba yangu Yakobo alishuka kule Misri kwa njaa. Haleluya. Na mimi nitaenda huko huko. Haleluya. Haleluya. Na mimi nitaenda huko. Nitaenda huko. Kusanya watoto, beba unapeleka Misri. Kumbe upako wa kukaa Misri ulikuwa juu ya Abraham, sio juu yako. Sasa kwa sababu wewe unaenda kwa kubahatisha utafia kule. Na ndio maana anasema yeye aliandikiwa kufa kwa njaa atakufa kwa njaa. Na yeye aliandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga. Ila ukibaki hapa utajengwa. Umeelewa vizuri? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Yesu. Eti biashara imeyumba. Si ndivyo? Imeyumba kidogo. Hujauliza chanzo. Unasema hata bwana nani biashara ilipoyumba alienda kujaribu pepo da. Unauza kila kitu, beba unaenda wapi? Da tunakukuta unaomba saidia ndugu. Umewekwa kwenye room moja, haujui utoke au uingie. Hilo si pepo. Hilo ni pepo, sio pepo. Simpo huku. Hampo huku. Hampo huku. Haujashughulika na chanzo, umeshakurupuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nilikuwa nasema nini tena? Nikumbusheni mstari nilikuwa nasema ni upi? Mmeshanichanganya haki ya Mungu. Mmenichanganya kabisa. Kwa sababu vitu mnachukulia simple simple. Nisikilize, leo nakufundisha inaandika. Nimeandika hapa hii pointi. Nimesema hivi, lazima vitu vinavyobadilika ghafla, sawa sawa, vitu au kitu chochote kinachobadilika ghafla kwenye maisha yako, jipee muda kujua nini chanzo chake, nini chanzo cha mabadiliko hayo. Umeelewa? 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 Yaani kitu chochote ambacho kinatokea na hujakizoea unasema no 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 no. Mimi sijawahi kukutana na hasara hii. Mungu, ni wapi nimekwama? Ni wapi nimekwama? Nini chanzo cha hii kitu?
Sasa angalia, Yoshua alipokutana na hichi kitu kwa mara ya kwanza, hichi kipigo kwa mara ya kwanza, akasema hapana, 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 kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani tukapigwa na taifa dogo namna hii. Angalia walipokuja sasa huko. Tunaendelea. Mstari wa 6 anasema Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Maana yake akaingia kwenye toba na maombi, kwamba hichi kitu sio cha kawaida. Analia mbele za Bwana, anamwambia hivi, hata jioni wazee wa Israeli wakatia mavumbi kichwani mwao, maana yake wanaomboleza. Yoshua akasema, e Mungu, kwa nini umewavusha watu wako hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. Anajuta, anasema ni bora tungebaki ng'ambo. Wangapi wanasema ni bora nisingeolewa Bwana. Hivi ulinileta ili nipate mateso haya? Ni bora nisingeolewa. Kama Mungu ulikuwa unajua ya kwamba mwaka wa 3 wa ndoa hii ndoa itaharibika, Mungu singenileta hapa. Lakini Mungu kumbe anakwambia, kabla hujalalamika nenda tafuta nini chanzo. Huyo mume ni wa kwako, huyo mume ni wa kwako, sio wa mtu mwingine. Kuna mahali pana ukengeufu, huo mlango ziba kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Mungu ulituleta kufa hapa, imekuaje haya mambo? Mstari wa 11, mstari wa 10, Bwana akamwambia Yoshua alipoanza kuomba na kutafuta chanzo, alipoanza kuomba na kutafuta chanzo, mstari wa 10 maandiko anasema Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi. Mungu hajamficha, anamwambia chanzo cha nyie kupigwa ni dhambi. Wanaanza kuulizana, hivi si wote tulikuwa tunakula mapera jana? Si wote tulikuwa tunakula mapera pale? Na kwani kuna mtu yote alifanya kitu chochote? Huyu anasema hamna, huyu anasema hamna, huyu hamna, hamna. Mtenda dhambi hajitajagi. Mwambie mwenzako mtenda dhambi hajitajagi bwana. Mwambie hajitaji. Mwambie hajitaji kirahisi. Hajitaji kirahisi. Lakini Mungu anamwambia Israeli ametenda dhambi. Alipoendelea mstari wa 12, ndiposa wa Israeli akasema ndipo sasa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Angalia hichi kitu. Anasema kwa sababu wamelaaniwa kwa kuchukua, kwa kufanya vitu fulani. Hii kitu ni agenda ndefu sana. Kuzwa na laana namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, si mnanielewa? Si mnanielewa ninachokisema? Anasema hivi, kwa sababu wamelaaniwa. Mstari wa 13 anasema haya, inuka uwatakase watu wote, ukaseme jitakaseni, mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. Yaani anasema kitu kilichowekwa wakfu, yani ni kitu kimeibiwa na mtu. Kitu kimeibiwa na nani? Kitu kimeibiwa na nani? Yule aliyeiba ndio chanzo. Anasema sasa hii dhambi iko katikati yenu na ndio chanzo cha nyie kupigwa, kwamba haya maangamizi mnayopata kama familia hayajatoka nje, chanzo kiko. Kwa hiyo kesho tulieni, nitaanza kufanya upembuzi yakinifu, mtajua. Na ndiyo maana tunakuja kuomba hapa kwamba Mungu, hata kama chanzo kiko ndani, Baba nijue. Nijue. Ukijua sio kukiacha, ni kukisaidia. Mwambie mwenzako, kukijua sio kukiacha, ni kukisaidia. Kwa sababu mwingine anasema nikijua tu kwamba ndio yeye anafanya, mimi naacha hiyo ndoa. Unaacha unaenda wapi? Unaacha unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Okay, zoezi likaendelea. Mstari wa 14 anasema basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila. Kisha itakuwa kwamba kabila ile atakayoitoa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile itakayotoa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba. Cheki mwizi anavyotafutwa. Zinaitwa kabila. Sawa sawa? Zinaitwa nini? Zinapita mbele. Kabila ambayo itatuama, hiyo inaambiwa baki hapa. Umeelewa? Baada ya kabila zinaitwa jamaa, si ndivyo? Jamaa itakayokamatika inaambiwa baki. Kinatafutwa nini? Kinatafutwa nini? Kwa nini Mungu alishindwa kusema moja kwa moja na Yoshua kwamba chanzo ni kile kinani kiondoke? Au kwa nini? Kwa nini? Swali langu, Kwa nini? Yoshua alipolia, alipotubu, alipoomba, Mungu hakumwambia nenda vitani. Alimwambia kwanza nenda kashughulike na chanzo. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Nisikilize kitu ambacho kitakusaidia. Mungu muombe siku zote akupe neema ya kushughulika na chanzo. Unaweza ukashangaa, mlikuwa mna kazi nzuri, mna nyumba nzuri, mna maisha mazuri, pesa imekata paa. Wewe maombi unayoenda mbele za Bwana, Mungu ninaomba tusilale njaa, tusilale njaa. Umeelewa? Tusilale njaa. Kesho asubuhi kweli unaweza ukatumia 30,000. Akili yako yote inaishia kwenye 30,000. Mungu amenipa 30,000. Lakini kumbe Mungu anajua, hii 30,000 watamsaidia, watamchoka. Haujawahi kupiga simu mpaka unashangaa unasema hivi watu ninayempigia amekufa au anaishi? Yaani unayempigia anaiangalia hivi alafu anasema limepiga tena. Hiyo hapo. Bwana asifiwe. Ila kwa mtu mwenye akili anamwambia Mungu, mbona maisha yangu na mume wangu yalikuwa ya hali ya juu, imekuwaje tumeshuka chini? Kwa hiyo Mungu atakupa neema kwamba kuna kitu kimefanyika hapa, shughulika na hichi chanzo ili mtu arudi kwenye nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa mnanielewa katika jina la Yesu? Kanisa mnanielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo zikapitishwa jamaa. Zilipopitishwa jamaa, kinatafutwa chanzo. Inapitishwa nyumba kwa nyumba. Baadaye hatimaye, tumalizie hapo, hatimaye anasema mstari wa 18, mstari wa 17, akawasogeza jamaa ya Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Yaani sasa ikahamia msako wa mtu mtu. Ndio maana wakati mwingine ukija kwenye maombi sasa hapa ya toba, unaanza kupiga msako, unasema au ni kale katoto kangu ka mwisho ndo kanaleta matatizo nini, au ni baba yake, au ni mama yake, au ni... Yani unapiga msako wa mtu kwa mtu, unawavuruga kweli kweli kwenye maombi. Wangapi washapiga msako wa mtu kwa mtu kwenye maombi? Au mnakuja tu hapa mnajifanya mnaanza kuomba leo? Piga msako wa mtu kwa mtu. Unapiga nini? Msako wa mtu kwa mtu. Unamwambia mtoto wangu njoo hapa. Huko shuleni hivi unafanya nini? Unakuta katoto ni kajambazi kameibia mtoto wa mchawi. Kataachwa. Kataachwa. Katoto kalikuwa kana mwandiko mzuri, sasa hivi kanaandika rivers kama Kiarabu vile. Wewe unaanza kusema ni atakuwa tu yule jirani ana wivu na mimi. Acha wewe kwa jina la Yesu. Tafuta chanzo, shughulika nacho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema baada ya kupitisha hii jamaa, mstari wa 14, akawasogeza watu wa nyumba moja moja, na Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Ghafla wakapata kile chanzo kwamba Akani ndo tatizo, akatwaliwa. Alipotwaliwa nini kikatokea? Yoshua akamwambia Akani kwa lugha ya upole, mwanangu, kwa lugha ya upole, unapopata chanzo, mwambie mwenzako unapopata chanzo usipayuke. Usipayuke. Si ndivyo? Hivi ngoja niwaulize swali. Hukuwahi kujua kama mume wako anachepuka, alafu kwa mara ya kwanza ukamkuta, utanyamaza? Hivi unaweza ukamwambia baba Junior tende nyumbani? Unaweza ukamwambia kwa sauti ya upole, na leo nimejua mambo yako, nimejua mambo yako, liangalie pua kama nini. Yule baba hata kabla hajafika nyumbani kashachanganyikiwa, pressure imepanda, kila kitu, hajui anafanya nini. Oho. Hivi kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Unapokijua chanzo, unapokijua chanzo, tulia kwa makini. Sio kitafuta kwenye maombi. Umemwambia Mungu, naomba nionyeshe kuna vitu gani, mbona sielewi, mbona ni kama giza. Unashangaa sikio unaona message papo, mume wangu huyu mtoto hana uji. Unajua oh, tayari. Unaanza kumwambia, unamwambia basi mume wangu, kwa sababu huyo mtoto hana uji na ndoa yetu inaanza kuvurugika kwa sababu huyo mtoto, tumchukue basi hata tuishi naye hapa. Mwingine anasema nitanyonga huyo mtoto, nitanyonga. Sasa umeshajua chanzo, unataka kunyonga. Si utakufa na unani wako na utaira wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamaa akatulia na chanzo.
Kwa sauti ya upole akaanza kuongea nacho. Anamwambiaje bana? Ndio hivyo unamwambia baba nani? Hivi hata maandiko hayakuumizi huko ndani. Tulikula kiapo madhabahuni ya kwamba mimi na wewe mpaka kufa. Leo hii imekuwaje baba? Oho. Leo hii imekuwaje baba? Mwingine anasema na utanitambua, anaenda kufunga na kibwebwe. Utanitambua. Utanitambua. Utajua kwamba mimi naitwa si binti nani nani nani, mwana nani mwana, anataja mababu zake 17. Ehe. Mababu 17 wanatajwa hapo. Mzee wa watu anatetemeka. Mungu anapokupa kujua chanzo, unashughulika nacho. Sasa tuangalie hapa aliposhughulika nacho ikawaje. Bwana asifiwe. Mstari wa 19 anasema Yoshua akamwambia Akani, mwana wangu, na kusii umtukuze Bwana. Kitu cha kwanza akamwambia umtukuze Bwana. Mwenye dhambi anaambiwa mtukuze Bwana. Mwizi anaambiwa umtukuze Bwana. Alafu anamwambia Mungu wa Israeli ukaungame kwake. Nenda kaungame kwake. Nini? Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi. Sasa wewe ulipofunga kibwebwe anakuambia hamna, hamna. Yule ilikuwa ni kawaida yake tu, alivua nguo mbele yangu mimi. Mimi sijui chochote. Umeelewa? Kwa sababu ya namna ambavyo umeenda. Huyu jamaa akajieleza, kwa sababu ameelezwa, moyo wake ukaanza kupondeka. Kumbe hichi ninachokifanya sicho, kumbe nimeiba, kumbe nimefanya hivi. Akatubu kwanza. Alafu mambo mengine akaendelea nayo Mungu mwenyewe. Kama aliuawa, kama alifanya hivi, Mungu akashughulika naye. Kwani kuna kesi ambazo hazituhusu sisi? Sisi tunawaonya watu, tunawaambia acha njia zako mbaya, si ndivyo? Acha hicho ambacho unakifanya, alafu mambo mengine ndio Mungu anayafanya. Kuna vyanzo vilivyojificha vinatesa maisha ya watu, maisha ya familia, maisha yanateswa kwa sababu ya vyanzo vilivyojificha. Ombi langu kuanzia jana ni hili, ya kwamba Mungu atupe neema ya kuona na kushughulika nacho chanzo. Umeelewa? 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 Anaambia Bwana, hata kama ni ushirikina humu ndani, mimi sijui, lakini ninaona kama kuna mambo ambayo ni ya kishirikina humu ndani. Mungu nifungue macho nione kuna nini kinachoendelea. Naona kuna vitu ambavyo viko hivi, kuna nini kinachoendelea. Sasa nikwambie, Mungu anapokufungua macho ukaona kile kitu chanzo, ukishughulika nacho tu, uponyaji umefika. Yaani huo ni uponyaji 100%. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya kujifariji, tumechoka kujifariji, tunataka tujue chanzo. Tunataka tujue nini? Chanzo. Hebu vuta akili yako kwamba bado Akani hajaungama, amebaki na kitu cha Bwana. Yoshua ameomba, wameenda wameshinda vita, wamerudi, wanaenda kwenye vita nyingine, shida iko pale pale. Nini? Kuna kitu cha maana hapo? Kuna kitu cha maana hapo? Tunataka tukishinda tuwe tumeshinda kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana kama umeelewa. Kwa hiyo leo wewe usihesabu kwamba tumepigwa. Joshua hakuwa na uchungu kwamba tumepigwa. Alichokuwa ana uchungu nacho ni chanzo. Baada ya kuomba, alichokuwa anataka kukiona ni ule uchungu wa kupigika, akauweka pembeni. Kuna saa uchungu wa kupigika tunauweka pembeni, tunatafuta chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia Bwana, ni kweli mateso ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nataka leo nijue, hata kama yule ambaye anajifanya yuko nami ananipa mkono wa shirika, ananipa mkono wa shirika. Yesu wangu, nimekumbushwa ile somo na nilifundisha kuhusu mkono wa shirika, kwamba sio kila mkono unaopewa ni wa shirika. Nisikilize, hata Petro na Yohana na Yakobo walimpa Paulo mkono wa shirika, lakini nyuma yake ulikuwa sio mkono wa shirika. Walikuwa wanasema huyu lini amekuwa mtumishi wa Mungu? Sisi tunajua mitume ni 12, huyu kapewa na nani utumishi? Wakafika sehemu moja wanahubiri, alafu Petro akaona watu wa Israeli wanakuja, akaanza kujiweka pembeni, anamwacha pale. Hasira ikawaka juu ya Paulo, akamwambia Bwana, waliotahiriwa na wasiotahiriwa ni nini? Aha, si mmenielewa sasa? Mmenielewa sasa? Mmenielewa sasa kwamba kila mkono wa shirika una agenda nyuma yake, na sio kwamba kila upendo unamaanisha kile ambacho unakiona. Sasa tunaenda kufanya nini?
Vitu hatuvijui, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuomba toba, lakini tunamwambia Bwana tufungue macho tu ili tukaone mahali palipo na chanzo, tushughulike nacho katika jina la Yesu.